Hivi ndivyo hali ilivyo katika soko la kimataifa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Na ukiangalia utaona mitaa ikiwa ni kimya kabisa, hakuna duka ambalo limefunguliwa na idadi ya watu vile vile ni ndogo kulinganisha na namna ambavyo tunafahamu Kariakoo ipo kila siku. Hii ni kutokana na kero mbalimbali ambazo wafanyabiashara hao wamezieleza kwa serikali kufuatia kodi kuwa kubwa, tozo mbalimbali kuwa kubwa na uendeshaji unakuwa ni mgumu sana, kwani wanakosa wateja kulingana na gharama ya vitu kupanda. Ni rai yetu kama vyombo vya habari Tanzania kwa serikali kuchukua hatua na kuwasikiliza wafanyabiashara hao ili hali iweze kuwa shwari kabisa, kwani tunafahamu soko la Kariakoo ni soko ambalo linategemewa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kuendelea kwa mgomo huu kutasababisha kupoteza wateja wengi wa kimataifa ambao soko hilo linawategemea vile vile, na serikali vile vile inaweza ikapoteza mapato makubwa ambayo wangetegemea kuyapata. Hii ni Coven TV, tafadhali subscribe, karibu sana.